Kutoka ndani ya moyo wako na kurudia Mungu. Unapogeukia Mungu, unaamini Injili. Injili ni nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko. Kwa nini Yesu alifufuka? Alifufuka ili tuhesabiwe haki. Na nilikuambia asubuhi kuwa mwenye haki ni kusema I'm right with God. Mimi niko sawa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na kinyume cha mwenye haki ni mwenye dhambi. Na kusema mimi ni mwenye dhambi ni kusema I'm not right with God. I'm against God. Kusema mimi ni mwenye dhambi ni kusema ni mimi niko kinyume na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na kama uko kinyume na Mungu, aliye kinyume na Mungu anafaa kwenda wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Kwa sababu kutoka mwanzo nani aliyekuwa kinyume na Mungu? Shetani. Unaposema mimi ni mwenye dhambi, ina maana niko kinyume na Mungu, nimeunganika na Shetani.
Na Shetani.
Na ndio maana kama umeunganika na Shetani, hakuna kitu kingine Mungu atafanya ni kutema jana pamoja na Shetani.
Kutema tu. Akukutema tu.
Matendo ya Mitume 2:38 inasemaje?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe, kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake katika Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
mpate ondoleo la dhambi, Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Praise the living God.
Amen.
Ni wakati gani mwanadamu anapokea Roho Mtakatifu? Ni wakati ameombewa?
Hapana.
Unajua wakati tulipokuwa hatuna injili ya kweli, nilipokuwa mchungaji, nilikuwa napanga ibada kama hii. Nawaambia ibada itakapokuja itakuwa ya kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu. So watu wanakuja sasa. Nawaambia sasa jiwekeni tayari, mpokee Roho wa Mungu, msimame vizuri na mjiasilie, jiasilieni kabisa mbele za Bwana.
Yes.
Na ufunge macho kabisa, usiangalie. Ukiangalia Roho atakugonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaambia hivi, wakati Roho Mtakatifu atakuja, utaanza kusikia baridi baridi kwa mwili. Wakati utasikia baridi baridi, usifanye mwili wako mgumu, jiasilie kwa Bwana.
Yes.
Sasa inafika wakati nawaambia sasa, fungeni macho na kila mtu asiangalie, fungeni macho, jiasilie, jiasilie kwa Bwana, jiasilie, asilia mwili wako. Roho ndio huyo anaposhuka, utasikia moto moto kwa mwili, utasikia ukitetemeka, utasikia baridi. Rish.
Yes.
Watu wanamwagika chini, wanaanza kubingirika. Anasema asante, Roho ameshuka leo, watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nafikirianga Roho anakujanga hivyo, lakini wajinga wanaamini hivyo, wajinga wanaamini hivyo, na wanasema tuko na Roho Mtakatifu wa Mungu na tunaongea mpaka kwa ndimi, lakini ni wenye dhambi. Mwenye dhambi hawezi kuwa na Roho Mtakatifu. Mwenye dhambi hawezi kuwa na Roho Mtakatifu. Maandiko inasema ya kwamba tubuni mpate ondoleo la dhambi. Baada ya kupokea ondoleo la dhambi, hapo ndipo unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na kama una Roho Mtakatifu utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Unajua wakati Yesu atakuja mara ya pili kunyakua kanisa, maandiko inasemaje? Watakuwa watu wawili kwa kitanda kimoja. Mmoja atanyakuliwa, mwingine atafanya nini?
Ataachwa.
Ataachwa. Kwa nini mmoja atanyakuliwa mwingine aachwe? Ni kwa sababu mmoja ako na Roho wa Mungu, mwingine hana Roho wa Mungu.
Yes.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hatutamlaki na hii miili ya dunia. Maandiko inasema tutabadilishwa miili, tutapokea mwili wa roho, mwili wa roho. Kwani Yesu alisema ya kwamba watakuwa wawili wamelala kwa kitanda? Huyu ni mume na mke ni wa kanisa la GGS. Wanalala kwa kitanda
moja,
lakini mmoja anyakuliwa mwingine aachwe. Kwa nini? Kwa Nini? Mjinga anaamini neno kiholelaholela. Praise God. Amen. Mjinga afikiri kiutani. Anaamini neno la Mungu kiholelaholela. Eh? Unaposikia kuhusu msamaha, usichukue kiholelaholela, ni vizuri uelewe. Na ndio maana naambianga watu hivi. Kama uamini, usijifanye umeamini. Na kama uelewi, uliza swali. Praise God. Amen.
Amen.
Hata saa hii nikisimama hapa niwaulize. Amen. Nani ako na dhambi hapa? Nani ako na dhambi hapa? Nani ako na dhambi hapa? Inua mkono wako kama una dhambi. For sure. Nyinyi nyote mnaenda mbinguni? Nyinyi nyote mnaenda mbinguni? Nyinyi nyote mnaenda mbinguni? Praise God. Uliza mwenzako, uko na hakika unaenda mbinguni?
Kuna hakika unaenda mbinguni? Ndio.
Hebu jifikirie. Kwa kweli uko na hakika? Biblia inasema kwamba examine your faith. Hebu tuangalie Wakorintho, tuangalie Wakorintho. Second Corinthians or Second Corinthians chapter 13 verse 5.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Jijaribuni wenyewe kama mko kwa imani.
Jithibitisheni wenyewe,
Jithibitisheni wenyewe
au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yuko ndani yenu.
isipokuwa mmekataliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaulize kwa hivyo bwana kere are komire batano babarisia ibetekitie batiwa. Haleluya.
Amen.
Batano babarisia ibetekitie batio batukuma. Ibetekitie batukuma betekitie baukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bwana horia. Ni antu bana wonete bakeya basundia ibarekeri mesia na finale bakarieta basokete ndini. Babange ate babange. Antu ibarekeri. Lakini woke sunda ibakurita. Yoma gati uma. Kwa wonete a. Kwa wonete madhaono ya. Basundia ibarekeri mesia yo ni uma gati uma. Lakini finale mtu akarieria na akiwa ndembi. Ndimwesa for sure mtu ona arekeri. Mea Biblia ruwa kwe basemete nteto ciero. Kuna mwanya osema na kumeria. Tukwelewana? So bonka muntu kala ante anasemete. Nukwelewa? Na kwina osema, kile osema no oseme kintu oibwa kitimuro watwila nthi. Na no oseme bokimuro ketia atia? Oibwa ndi kosemete kagomeretie. Oyo rabu no kosemete kagomeretie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaolele ndani ya Ibrania, tolele Ibrania. Ibrania 6. Ibrania 6. Bible iliwa 3 6. Kwa mstari fulani yukuwa atia. 4.
Kwa maana waliokwisha kupewa nuru
Waliokwisha kupewa nuru
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo. Haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhamiri, kwa dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Antu baba were ku. Hallelujah. Watu wa Musa yondo anasiatia. Wakaanguka. They backslide. Inaba wawire.
Praise God. Inabawire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiri wonokio bwa uma gutiri backsliding. Ni uma gati uma? Kiri wonokio bwa uma gutiri nambi backsliding. Kana kuwa. Lakini ya Biblia iuga atia? Barawa. Wakaanguka. Kati bo Biblia iuga? Tuthome ringi, tuthome ringi.
Na kulionja neno nzuri la Mungu.
Na kuonja neno nzuri la Mungu.
Na nguvu za zamani zijazo.
Na nguvu za zamani zijazo.
Wakaanguka baada ya hayo.
Wakaanguka baada ya hayo.
Haiwezekani kuwafanya upya tena.
Haiwezekani kuwafanya upya tena.
Hata wakatubu.
Hata wakatubu. Kinya bairira, batimenya gucokwerua ringi. Nukwelewa? Kwa kuti kuria kwanire wa ndonoki mwaka, ndonoki na backslide. Tikuo Biblia ikuwira. Biblia iriuga antu baa bacemete, kuri antu beyakire wenyaki. Ukawata na ushirika bwa Kirundu Mutheru, menya ni tucemanite twi wenyaki, twi ushirikene bwa mbi? Bwa Kirundu Mutheru, bwonthe tu wa neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunapounganika hapa watakatifu, tuko katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu wanakuja wanajiigiza, wanaonja maneno, neno la mbinguni la uzima. Na wanaunganika na ushirika wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema baadaye wanafanya nini? Wanaanguka. Kuanguka maana yake ni nini? Walikuja tu wakawa wajinga wajinga, hawakufuatilia neno la Mungu vizuri, hawakufuatilia msingi wa Biblia mzuri, walikaa kanisani tu kiholelaholela, hawakushikanisha neno la Mungu vizuri. Kisha baadaye, baada ya kutokea jambo tu, ama umekutana na watu wamekufashikiuti, wanakuambia kwamba wewe ulienda kwa kanisa ya Shetani, wewe ulienda kwa wale waliosamehewa, wewe ulienda kwa ile kanisa ya wanaosema waliosamehewa. Baadaye wanakusukuma, unarudi kwa dini tena. Unarudi tena kusema mimi ni mwenye dhambi. Sasa, rwari ukia kuthwa ni bitu injili ukaloka wande mwesia, kinya ukairira uterekerwa. Nontu bwa mbi, imbi bia kutheria uwe. No menere tharike ya Yesu. Ukuritana, ukuritana, ukuritana tharike ya Yesu, iria na inya ikutheria. Lakini mwisho no karimendo ukiwa ande mwesia, Biblia irwo nyoka irira uterekerwa. Eno atia? Uketherua atia? Tharike ya mutana Mungu ndio kana tumithara, uketherua atia?
No kuria.
Umerea. Kinya watakuwa ndi mwesia ndekera, utirekerwa. Nontu ukumena tharike ya mbi. Bibi bionokacia muntu mesiene, ti maromba. Bibi bionokacia muntu tharike ya Yesu. Na wakurutana tharike ya Yesu, usema, lakini utwela nthi, pu. Kinya ukaromba utirewa no weta njana. Bana turi amwe. Kwina wasema na kumeria. No useme no atwila nthi tururu. No useme ukethirwa uti muri watwila nthi. Pu. No useme ukameria. Ba Biblia ikuwira ndene Ibrania, kabasemere. Kinya rwati kwa antu basemete injili ya musamaha. Lakini no bakwanesia. So, nandi antu bau bomba kwethira Biblia irua atia? Bakumena tharike ya mutano wa Murungu na bacokia Yesu Kristo mutharabene. Batiumba kubona bio batheria ringi, hawatapata dhabihu ya kufanya nini? Ya kuwatakasa. Maana hakuna kitu kingine cha kuosha dhambi, kutakasa dhambi, isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya kuamini damu ya Yesu Kristo ilikutakasa na kukuosha. Maana damu ya Yesu Kristo si damu ya mbuzi na kondoo. Damu ya mbuzi na ng'ombe iliosha dhambi ya mwaka, lakini damu ya mwana wa Mungu inatakasa milele. Unapoamini hiyo damu, hapo ndipo unapokea Roho Mtakatifu wa Mungu, na hiyo ndio uwerevu. Haleluya.
Amen.
Ndio Yesu alisema kingdom, ufalme wa mbinguni. Ukisikia Yesu anasema kingdom of heaven, that is the parable. Hii ni methali. Methali, kuna siri imefichwa. Praise God. Mwalimu anakuambia kamilisha hii methali.
Nyumba yangu ina mlango.
Yai.
Kama wewe ni mjinga, utasema ni mtu alijenga nyumba hakuweka mlango.
Ama unaingilia wapi?
So, hata Yesu alikuwa anaongea ni parables.
Yes.
Nontu Yesu arasema na njuno na njuno. Nontu kwina secret, kwina siri aithite au, na baba batethuka, bara Murungu akenda batethuka, ibo batethuka kwenda siri iriku? Kamilisha hii methali.
Mambo ya kwanza
Hapa na hapa.
Kibaba.
Mjinga atasema nini? Hapa na hapa si ni hapa. Ndio Yesu alikuwa anaongeanga na parables. Na hata wanafunzi wakamuuliza, "Kwa nini unaongeanga na methali?" Akawaambia, "Naongeanga hivyo ili wale wamejaliwa kujua siri za mbinguni wapate kujua kama nyinyi."
Hallelujah.
Haleluya. Na wale wasioandikiwa kujua wakae hivyo.
Yes.
Leo kuna wale watapewa nguvu ya kupotea mpaka waende jehanamu.
Yes.
Juu unaona kuna mtu unahubiria, unamhubiria injili yote. Anakuambia, "Mimi siwezi kusema mimi ni mtakatifu." Haleluya. Amen. Biblia inasema kuna wale waliumbwa kwa sababu ya siku ya baba. Kuna waliokataliwa katika tumbo kama Esau. Sasa unataka kuokoa Esau? Esau alikataliwa akiwa kwa tumbo. Mungu akamkataa. Akamkubali Yakobo akiwa kwa tumbo. Ina maana wokovu, kuna wale walichaguliwa hata kabla ya kuzaliwa, walichaguliwa wokovu. Praise the living God. Amen. Ndio maana kama umeamini Injili, unafaa kushukuru Mungu.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Unajua, mkielewa vizuri huyu Mungu, huyu Yesu tunasemea, ukiakwelewa bwega msamaha yo tuwere yo kari utea kanisani nyatha ithano. Ukiakwelewa msamaha yo tuwere bwega, utilazimika kuthiata Murungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Meno uria kanisene kiwa kiwa. Ukuthwani antu baya 10 ri, ibaisia, batano isia. Walikuwa wanajua? Si wote walikaa pamoja? Walikaa pamoja, wakaabudu pamoja. Lakini maandiko inasema watano walikuwa werevu, watano wakawa wajinga. So, mjinga anaamini mambo kiholela holela. That's why watu wengi wanaamini kwamba wataenda mbinguni wakiwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwenye dhambi hakuangi na Roho Mtakatifu. Wakati mtu anapokea Roho Mtakatifu ni wakati anapokea msamaha wa dhambi. Na msamaha wa dhambi unatoka wapi? Msamaha wa dhambi unaamini neno la Mungu. Si kujua, ni kuamini. Ndio niliambia mtu mwingine, tofauti yetu na nyinyi, nyinyi mnasoma hamuamini. Lakini sisi tunasoma tunafanya nini? Tunaamini. Unajua mjinga ana memorize Biblia kama poem. Unajua watu wamechukua Biblia kama poem. Ni wakati wa kusema Zaburi. Zaburi 100. Zaburi 100. Nasema. Tuma, eh? Tumairieni Mwathani bwiritwe kirindi onthe kiathi. Athikaireni Mwathani, niwe watumbire turi antu bawe na turi ng'ondu ciawe. Tontu Mwathani no naona mantu ja nkanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mantu yathikira ya na nkanya, kana utikwigua we? Tonyereni mpingirone bwiritwe.
Bano ari Muislamu.
Utigwa bukumenya kuwa. Oya,
kwe.
No kumenya kumemorize na ukaina. Anu witikitie gukua. Nwitikitie gukua. Praise the living God. Amen. Ndio maana watu wanaimba lakini hawaamini vile wanaimba. Tukethaniria. Tarwa ndini cia ithani. Kanguthumiria woni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kankwethia atia? Biblia ti ya kumemorize, Biblia ni ya witikia. Ruteto rwa Murungu kenda rurita ngugi kiwa no mwanka urwitikie urukua. Ti uthome, ni witikia urukwethia atia? Ibo ntu rukiri twone Jesu uri Mufarisayo, uthoma atia, kwandiki atia na uthoma atia? Nontu no kwithirwa uticio uthoma na uticio kwandiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana siku ya leo watu wengi wako kanisani lakini ni wajinga. Kwa sababu gani? Wako na taa lakini hazina mafuta. Maandiko inasema ya kwamba wote wakalala. Wote 10 wakafanya nini?
Wakalala. Bakwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya kulala ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoangalia Wathesalonike, tuangalie Thessalonians, Wathesalonike, Thessaloniki, kitabu ya Wathesalonike 4, First Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza
4.
Tuangalie mlango wa ni 4 ama ni 3? Wathesalonike.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
Hapana.
Aha.
Kuna mahali nasema hatutaki mjue habari ya waliolala. Ni 3 ama ni 4 kweli? Wa pili.
4, 1:15.
Eh?
Wathesalonike wa kwanza 4:15.
4:15. Eh?
Yeah. 14.
Nasema,
maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa, akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Kuna mstari mwingine unasema, wa pili inasema,
lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu.
Hapana. Kuna mahali inasema, ndugu zangu, sitaki mjue. Oh, 13. First Thessalonians chapter 4 verse 13. Inasema,
lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
lakini ndugu zangu, So, wakati Biblia inapoongea kuhusu kulala, ina maana kabla Yesu kuja, si kuna wenye haki watakuwa wamelala?
Yes.
Watakuwa wamelala. Ni kweli ama si kweli? Na pia hata kuna wenye dhambi watakuwa wamelala.
Yes.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
So, wote wenye haki watalala na wote wenye dhambi watafanya nini?
Watalala.
Watalala. So, inaposema kulala, elewa ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kwa wale waliolala. Kumbuka Yesu anaongea kuhusu siku ya mwisho, the rapture, ama kunyakuliwa kwa kanisa. So maandiko inasema kwamba they all slumber, wote wakalala. Amen.
Amen.
So mwenye haki anaweza kulala na mwenye dhambi anaweza kulala. Lakini shida ni hii, kuna wale waliolala ndani ya Kristo.
Yes.
Na kuna wale waliolala nje ya
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So maandiko inasema ya kwamba wote wakati bwana harusi alipokawia. Leo hii Yesu Kristo amekawia. Mpaka kuna watu wamengojea mpaka wanaona kana kwamba wanaambiwa uongo. Kuna wale walisema 2000 ndio anakuja. Hakukuja. Wengine wakasema ni kuna wengine walisema juzi juzi 20
The coming of Jesus Christ.
2022 anakuja. Praise the living God. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo alipoulizwa utakuja lini, alisema hata mimi si isipokuwa tu Baba ndio anayefanya nini?
Sijui.
Anajua.
Anajua siku na saa.
Siku wala saa. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba basi tuwe tayari. Kuwa tayari ni kumaanishaje? Ni kumaanisha moyo wako uwe tayari. Moyo wako utakaswe dhambi, uoshwe dhambi na uwe na Roho Mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Ni kwa sababu hatujui siku wala saa. Au fikiria wewe unategemea kuomba msamaha kila siku. Tuseme uliomba msamaha asubuhi, sasa ukatoka kwa kazi yako, hujapata nafasi ya kwenda kanisani kuomba msamaha. Yesu Kristo akuja ghafla,
Na umeomba.
utafanyaje?
Ni jana.
Utafanyaje?
Jana.
Utahuzunika.
Utamwambia asimame, wewe uende kanisani uombe msamaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Maandiko inasema atakuja kama vile mwizi anakuja. Wakati mwizi anakuja kuiba kwako, anapigaga ripoti.
Hapana.
Maandiko inasema mwenye nyumba angejua wakati mwizi anakuja, angelinda nyumba yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba atakuja kama vile mwizi anakuja. Na Wathesalonike inasema muonapo kama kuna amani ndio uharibifu unakuja. Ina maana Yesu Kristo anakuja sana dakika usipojua, vile mwizi anakuja siku usipojua. Ndio maana maandiko inasema basi muwe tayari. Kuwa tayari ni nini? Ni kuhakikisha kwamba moyo wako umetakaswa dhambi na uko na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hata ukienda shambani kulima, unalima ukiwa na Roho. Ukipika chakula unakoroga chakula, uko na Roho Mtakatifu. Unapolala uko na Roho Mtakatifu. Ukiwa biashara uko na Roho Mtakatifu. Ukitengeneza ng'ombe majani uko na Roho Mtakatifu. Hata Yesu Kristo akikuja unakatakatia ng'ombe majani, unaweka chini unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kunasema wengi watakuwa shambani wakilima pamoja, mmoja atanyakuliwa, mwingine atafanya nini?
Ataachwa.
Ataachwa. Wanawake watakuwa wanasaga kwa jiwe wawili, mmoja atanyakuliwa, mwingine atafanya nini? Ataachwa. Wawili watakuwa wamelala kitandani, bibi na bwana, mmoja atanyakuliwa, mwingine atafanya nini? Ataachwa. Kama wewe ni mzee umesamehewa dhambi zako na uko tayari na Roho Mtakatifu ako ndani yako, lakini mke wako anakaa na ina mafuta, hiyo siku ndio utakuta nyumba imefungwa, kila kitu iko sawa, bibi bwana ameenda. Kama mzee ndio amesamehewa, kwa hakika kana Roho Mtakatifu atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Utaamka ushangae, ala, nilifunga nyumba, alienda wapi? Utaamka uanze kumtafuta kwa majirani, ukose, uende kwa sifu, mke wangu alipotea. Sasa kulingana vile kesi zitakuwa nyingi kwa sifu, ndio watu watakuja kupata revelation. Tuliambiwa ya kwamba kuna siku ya kunyakuliwa, kutakuwa na wawili kwa kitanda, mmoja asukuliwa, mwingine afanye nini? Aswe. Oh, kuna wale walinyakuliwa. Uliza mwenzako, ni wewe utaenda ama ni wewe utabaki?
Ni wewe utaenda ama utabaki?
Mimi ndio nitaenda. Ah.
Unajua unaweza kuwa mama, hujaamini Injili. Ni mzee tu ulifuata kwa sababu buatia kingo kethatia ketia tamutu. Hiyo siku Kama ni single ulileta kanisani peke yake, utaachwa. Ndio maana unapokaa kanisani, chunguza moyo wako. Biblia iwire atiri, muntu nathime nkoro eke, aelewe witikio bwa etikitie ketha ni kamili. Ni kamili. Praise God. Amen. Si ni wengi wamepitia hapa? Tutaria akalokia. Anasundia, atasundia. Kamurembo ka Yesu. Kaumire na kwa ngore. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ako wapi? Ako kwa injili? Hayuko kwa injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God.
Amen.
So, tunapoangalia wakati wa kunyakuliwa, tunaona kwamba kuna wale watakuwa shambani, kuna wale watakuwa wamelala. Unaweza niuliza, mbona watu wengine watakuwa wamelala? Kwani watu wanalalanga mchana ama ni usiku? Saa hii tunaongea, nchi ya Korea ni saa ngapi? Saa 8 za usiku. Saa hii watu wanaota, Korea wanaota, saa hii wako kwa kitanda wanalala. Na wewe sasa?
Uko sober.
Si ukaona? Si uko sawa? Hivyo ndivyo Yesu atakuja. Kwa nini alisema kwamba wengine watakuwa kwa kitanda wamelala, wengine watakuwa shambani, wengine watakuwa wanasiaga? Ni kwa sababu kuna nchi ambao saa hii ni usiku. Na kwetu Kenya saa hii ni mchana. Ni mchana. Kwa hivyo atakapokuja, kama saa hii Korea kuna bibi na bwana wamelala. Mmoja ananyakuliwa, mwingine hapa Laare katika Kenya kuna wale wako shambani wanalima. Mmoja ananyakuliwa, mwingine afanye nini? That's ndio why tunaona kwamba wakati wajinga, wakati waerevu, wakati bwana harusi alikuja, wakasikia tarumbeta inapigwa, kelele kikapigwa, Yesu, wote wamelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba na siku hiyo tarumbeta itapigwa, Mungu atatuma malaika zake, watapiga tarumbeta kona zote. Amen. Na wale ambao walilala katika Kristo, Biblia inasema ya kwamba watafufuliwa. Unaona kuna ufufuo mara mbili. Ki baria betikitie injili kama barekerwa mehia na banenkerwa Roho Mutheru. Riria Jesu Kristo akeya beriuka kuriuka kwa mbere. Kwina kuriuka kwa yana, kwa mbere na kwa yana, na kwa yeri. So, riria kanisa Yesu akeya kuriukia kanisa, kuriuka kwa mbere kurithwa kwi watakatifu. Tuangalie Ufunuo, tuangalie Ufunuo. Revelation 14:13 inasema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
Andika, heri wafu wafao katika Bwana.
Heri wafu wafao katika Bwana.
Tangu sasa.
Tangu sasa.
Naam, na asema Roho.
Asema Roho.
Wapate kupumzika baada ya taabu zao.
Wapate kupumzika katika taabu zao.
Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Biblia inasema heri. Kethira imwe ki baria bamamire bendene Kristo. Nontu bakaurugwa ki mithangiko ya mbi ya ngui cio. Nontu mathithio yao yakathiatana nabo. Mathithio ya kwirwa yakathiatana nabo, ti wenye dhambi bakwirwa bakathiatwa i mathithio yo. Ni wenye haki. Nontu mwisia na arai Murungu na inya ngui ciake cionthe imbi na imbi, ni imbi, ni imbi. Kwa hivyo mathithio ya kwirwa i mathithio ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuolerie Ufunuo 20 mstari 6. Ufunuo 20 mstari 6.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huu ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu.
Heri na mtakatifu.
Ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie hapo. So tunapoangalia Kwina kuriuka kwa mbere na kuriuka kwa yana.
Kwa yeli.
Kuriuka kwa mbere kurithirwa kwi kwa baria barikitie kurekerwa mehia yo na bathambwa mehia yo na bena kirundu Murungu ndene yo. Amen.
Amen.
Ibo bakariukua kuriuka kwa mbere. Kwa hivyo, atheru bario, Biblia iriuga atia? Ya Yesu akeya kuyukia kanisa. No menye ntuku ya rua ri, amani iri nthi nura wenye haki baikuo. Biblia iuga metho ya Mwathani oleletie mbi? Yoleletie mwenye haki. Kinya muturi waku uria uriete injili, ariete bubwega nontu bwaku.
Amen.
Wende baici? Kwa nini nchi iko na amani? Kwa sababu kuna wenye. Angalia Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Mungu alimwambia Ibrahimu, "Kukipatikana mwenye haki, hata wenye haki 10, sitaangamiza Sodoma na Gomora." Ibwisi ni mbia tume Sodoma na Gomora yethwa? Itaethirwe nontu bwa mensia yo, yaethirwe nontu bwa wasia wenye haki. Amen.
Amen.
Kwaria wenye haki batano. Wenye haki batano bakia kwoneka kiri Sodoma na Gomora, kinya rwari kethirwe rio. Lakini nontu yaethirwe. Kakwaria wenye haki. Kwa hivyo, metho ya Murungu yaoleletie mbi? Amani iri nthi nontu bwa mbi? Ntuku iria kanisa ikayukua, ntuku iria wenye haki bakayukua. Haleluya.
Amen.
Kwi mwini umwe wa nthiguru itie bau. Tikwenda kuuga aura. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Igwo kumenya uyu lilio abera nthiguru itie bau.
Tie bau.
Igwo kuuga ti uni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukwona Sodoma na Gomora, ake Luti aita, autatirie Sodoma na Gomora mwongo. Imbi biategere?
Mwanki.
Imbi biategere?
Mwanki.
I mwanki. Tukwira nthi iji, wenye haki bakautatiria nthi mwongo.
Fire.
Ukamenya nthi ti yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nthi na amani nontu bwa wenye haki. Nontu metho ya Mwathani oleletie mbi? Mwenye haki. Na matu ya Mwathani athikiracia maromba ya mbi? Ya wenye haki. Kuriuka kwa mbere, wenye haki iita riria Yesu Kristo akeoja kwa kanisa, Biblia inasema ya kwamba tutamlaki hewani. Hii miili yetu, kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu wa Mungu, tutamlaki Yesu Kristo hewani. Hii miili yetu itabadilishwa, tubaki na miili mingine ya roho. Na hii miili ya roho itapewa watakatifu peke yake. Katika Ufufuo wa kwanza, maandiko inasema watamlaki Bwana hewani. Praise the living God.
Amen.
Nafurahia jambo hilo.
Yes.
Kwa sababu niko na hakika mimi sina dhambi. Niko na hakika damu ya Yesu Kristo iliniosha. Niko na hakika niko na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So, niko na imani ya kwamba Yesu Kristo akija kunyakua kanisa, nitakuwa moja ya kunyakuliwa.
Amen.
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 Na niko na furaha kama vile bibi harusi anakuwanga na furaha anapoolewa na bwana harusi. Anakuwanga na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu chochote kilichohitajika ili mimi nipate kuolewa, Yesu Kristo alilipa. Amen. Amen. Chochote kilikuwa kinahitajika, Yesu Kristo amefanya nini? Amelipa.
Amen.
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 Amenilipia mpaka vazi la harusi.
Hallelujah.
Hata pete.
Amelipa mahari yote, haya baki na deni. Mpaka amenitengenezea nguo ya harusi. Ndio maana niko na furaha ninapongojea bwana harusi kuja mara ya pili, nitafurahia tukiwa pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
So mimi sina dhambi.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Kristo alipenda kanisa.
Yes.
Akajitoa kwa ajili ya kanisa.
Yes.
Hakuna upendo kama huu. Mtu kujitoa anakufa kwa sababu ya watu wengine. Yes. Huu ni upendo mkuu. Tunapoangalia kitabu ya Waefeso 5 mstari wa 25. Twende haraka haraka, inasemaje?
Ephesians chapter 5 verse 25.
Enyi waume wapendeni, eh?
Enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
kama Kristo alivyopenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili yake. Endelea.
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ili kusudi alitakase katika maji na katika neno. Maandiko inasema ya kwamba kama vile Kristo alipenda kanisa, Kristo alipenda kanisa, Kristo alinipenda mpaka akatoa uhai wake kwa ajili yangu ili anitakase nisiwe na hatia mbele za Mungu.
Yes. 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 Amen.
Anaponichukua kama bibi harusi kunipeleka mbele ya baba yake, nitakuwa nafurahia.
Yes. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Maandiko inasema katika Isaya, inasema aje? Inasema nitafurahi katika Bwana wangu,
Maana amenivika vazi la wokovu, la wokovu.
amenivika vazi la wokovu kama kilemba za harusi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hivyo hapo ndipo sasa kanisa litanyakuliwa katika ufufuo wa kwanza. Wenye ufufuo wa kwanza ni watakatifu, ni wenye haki, watakuja wanyakuliwe waliolala katika Kristo. Hata kama wamelala watasikia sauti, hata kama wamelala watasikia bwana harusi, kwa sababu si kufa wamekufa, ni kulala wamefanya nini? Wamelala. Wataamuka na kumlaki bwana harusi. Biblia inasema ya kwamba wote 10 wakalala. Wakati bwana harusi alipokuja, tarumbeta zikapigwa, kelele zikapigwa, wale wanawali waerevu, maandiko inasema wakachukua taa zao wakaziwasha, wakaanza kumlaki bwana
Harusi
Harusi.
Wajinga nao wakaamuka na taa zao, wanapojaribu kuwasha zinazima, zinakuwa na giza, haziwaki.
lazima.
Mafuta ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Wasio na Roho Mtakatifu wa Mungu hawatamuona Yesu Kristo kuja mara ya pili na hawatanyakuliwa kwa sababu hawana Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana tutaenda na mili hii, tutaenda na mili ya Roho. Hiyo nafsi yako imetakaswa na iko na Roho Mtakatifu wa Mungu, ndio itamlaki Bwana Yesu hewani. Niko na swali moja.
Uliza.
Taa za wajinga zilikuwa na mafuta kidogo, eh? Taa za wajinga zilikuwa na mafuta kidogo yakaisha,
Hapana.
eh?
Ilikuwa nayo?
Zilikuwa na mafuta kidogo yakaisha.
Ndio, ndio.
Inua mkono.
Ilikuwa na mafuta lakini ilipoisha wakaenda kuomba.
Wangapi wanafikiria zilikuwa na mafuta kidogo zikawaka yakaisha?
Eh.
Inua mkono. Wangapi wanafikiria haikuwa na mafuta kabisa?
Aindi
Tupige Yesu makofi. Maandiko inasema ya kwamba werevu wakaamuka na taa zao wakaziwasha, wakaenda kumlaki bwana
Harusi.
Wajinga walipoamuka wakawasha saa zao zikakataa kuwaka, wakaanza kupiga kelele wakisema zetu haziwaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda kwa werevu wakawaambia kwamba tafadhalini tusaidiane na mafuta kidogo. Lakini wale werevu wakawadhihaki wakawaambia nini? Enendeni kwa wanaouza, watawauzia.
Wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watafanya nini?
Watawauzia.
Watawauzia. Nani atawauzia?
Baba ndasema.
Wenye wanauza.
Wokovu unauzwa. Roho Mtakatifu anauzwa. Bwana Yesu sana. Hii ni kudhihaki, wanafanya nini? Wanawadhihaki. Enendeni mkanunue kwa wanaouza, wafanye nini? Na ujue wajinga pengine walienda kununua mafuta ya taa kwa sababu they are not, hawana revelation. Eh?
Hawana habari mafuta ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndio hata leo hii wajinga wanauziwangwa mafuta.
Yes.
Eh?
Wokovu.
Si hata leo hii kuna wajinga wanauziwa mafuta.
Panda pega makasi.
Kwa sababu hawana ufunuo kwamba mafuta ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Unaitishwa ngiri mbili ili uziwe supa ya mafuta kidogo ama hii ili ikusaidie.
The foolish people.
Maandiko inasema ya kwamba mafuta yako ndani yenu.
Yes.
First John chapter 2. First John chapter 2. Barua ya kwanza ya Yohana 2 mstari fulani 20 27.
Nanyi mafuta yale
Sikiza.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata
Nanyi mafuta yale mlioyapata
kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
kwake yanakaa ndani yenu, hamna haya ya mtu kuwafundisha, kama mafuta yake yanawafundisha habari za mambo yote,
habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake,
tena ni kweli wala si uongo, kama mafuta aliyowafundisha, kaeni ndani yake. So mafuta yako nje ama yako ndani?
Yako ndani yangu.
Ndani.
Mafuta yako kwa chupa ama yako ndani ya mioyo?
Yako ndani ya moyo. Wow.
Bwana salimii God.
Amen.
Waerevu wanawaambia nani mkanunue?
Kanunue.
Pengine kwa sababu ni wajinga, waenda ikawa waenda hata wanunue mafuta ya chakula. Amen.
Cooking oil, cooking oil.
Lakini hawakufuata ufunuo kwamba mafuta ni Roho Mtakatifu. Yesu na Biblia inasema mafuta yanayokaa ndani yenu yanawafundisha mkae ndani yake. Huyo Roho Mtakatifu ako ndani yako ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko na Roho Mtakatifu ndani yako uko na mafuta. Hauhitaji kuuziwa mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini leo kwa sababu kuna watu wajinga, leo hii wanabeba mafuta wakifikiria ni nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa kama Yesu hawezi kusaidia, utasaidiwa na mafuta?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Wangapi tuko pamoja? Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 So ndio sasa wajinga wakaenda. Si walienda? Biblia inasema kwamba wakatoka wakafanya nini? Wakaenda. Walipoenda, sijui kama walinunua mafuta wakaya nayo, lakini maandiko inasema kwamba walipokuja wakakuta mlango umefanya nini?
Umefungwa.
Umefungwa. Kwa sababu wakati kanisa itanyakuliwa hakuna kuhubiri injili tena.
Yes.
Ndio maana unasema wakati ni leo, usikize injili, upokee msamaha wa dhambi, upokee Roho Mtakatifu wa Mungu. Kuna wakati milango ya neema itafungwa.
Yes.
Kuna wakati injili itapatikana. Maandiko inasema siku itakuja katika kitabu ya Amos kwamba vijana wazee wataanguka kwa sababu ya kiu na njaa. Kwa sababu hawatapata mtu wa kuambia. Unajua neema iko na wakati wake. Hata Sodoma na Gomora kabla iteketezwe, si kulikuwa na neema? Neema ilikuwepo. Ibrahimu akaambiwa nenda ukaangalie. Ukipata wenye haki 20, hiyo Sodoma sitaisoma. Palipewa neema ama kupewa neema? Nuhu akaenda akaanza kuhubiri, akahubiria. Biblia inasema ya kwamba anapoongea kwao ni kama anasesa. Ibrahimu akaomba Mungu, Mungu nakupembeleza, wakipatikana 10 utasoma Sodoma na Gomora. Mungu akamwambia wakipatikana 10 sitasoma Sodoma na Gomora. Wakateremuka, wakateremuka mpaka wakakosekana watano. Ikasemekana ni Nuhu na wasichana wake wawili na mke wake. Hao ni watu wangapi? Na wewe atosa watano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mlango wa neema ukafanya nini?
Ukafungwa.
Nuhu akaambiwa toka. Toka fanya. Lutu akaambiwa toka haraka, fanya haraka. Anapokawia Mungu pengine alikuwa anataka kuchukua hata mbuzi aende nazo. Mungu anamwambia toka, toka, toka. Nasoma Sodoma na Gomora. Neema imekwisha. Sasa Nuhu anakawia. Biblia inasema kwamba malaika afanya nini? Akamshika Akamvuruta kwa nguvu.
Mshika mkono.